Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na kipindi kigumu na kutetea uongozi wake angalau uweze kufika kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kuanzia mwaka uliopita, watazamaji wangu, baada tu ya yale maandamano ya mwezi wa sita kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, kuna wanasheria ambao wamekuwa wakielekea mahakamani wakimtaka William Samoei Ruto aweze kufanyiwa impeachment kupitia referendum. Impeachment ya referendum, watazamaji wangu, hii ni impeachment ambayo inahusisha maoni ya wananchi na ni jambo ambalo limekuwa likimpea William Samoei Ruto kipindi kigumu na kumpea wasiwasi, kwa sababu endapo mahakama itawaruhusu wale wanasheria wamfanyie William Samoei Ruto impeachment ya maoni ama kupitia kwa referendum, itakuwa ni rahisi kwake William Samoei Ruto kung'atuliwa mamlakani. Sasa hivi idadi kubwa ya wananchi ama asilimia kubwa ya wananchi wanamtaka William Samoei Ruto aondoke mamlakani hata asimalize huu muhula wake wa kwanza. Kwa hivyo endapo mahakama itaruhusu William Samoei Ruto afanyiwe impeachment na wananchi wenyewe, William Samoei Ruto anajua yeye hata siku ya kesho by saa 2 atakuwa amepelekwa nyumbani, kwa sababu wananchi wamechoka kiwango ya kwamba hawataki tena huu uongozi wa William Samoei Ruto. Na sasa hivi William Samoei Ruto anaitegemea mahakama ama ule uamuzi ambao utatoka pale mahakamani ili kumtetea yeye na kuulinda utawala wake angalau aweze kumaliza huu muhula wa kwanza mpaka mwaka wa 2027. La mahakama isivyofanya hivyo, watazamaji wangu, William Samoei Ruto anajua vyema kabisa wananchi wakipewa ruhusa ya kumfanyia impeachment na kutoa maoni kuhusiana na uongozi wake, basi kesho kama vile ambavyo nimekuelezea by saa 2 William Samoei Ruto atakuwa amepelekwa nyumbani. There is a petition in High Court which was filed by human rights activists seeking for the impeachment of William Ruto through a people's referendum. That petition has given that man sleepless nights because he knows that if High Court okays it, he will be unanimously impeached by 8 a.m. President Ruto has put a spirited fight on yesterday to have a case filed to impeach him through a referendum thrown out after Kenyans filed case in High Court. In his objection, his lawyer Fred Ngatia argued that Dr. Ruto enjoyed immunity from criminal or civil cases and until the end of this tenure. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi tunaweza kusema ya kwamba ni afueni kwa William Samoei Ruto, kwa sababu mahakama ni kama imemuonea huruma ama mahakama imekubaliana na yeye ili iweze kutupilia mbali zile kesi ambazo zilikuwa zinapelekwa mahakamani na wanasheria na Wakenya wengine wakimtaka huyu William Samoei Ruto afanyiwe impeachment na wananchi wenyewe. Mahakama iwaruhusu tu wale wanasheria waanze impeachment ya William Samoei Ruto kupitia kwa referendum ama kupitia kwa maoni ya wananchi. Na watazamaji wangu, sijui kama mnajiuliza ni kwa nini wale wanasheria waliamua kumimpeach William Samoei Ruto. Sababu zingine mnaweza kuwa mnazijua ambazo ni za kawaida, lakini kuna zingine ambazo hamzijui, na siku ya leo nitakuwa nawaelezea baadhi ya mambo ambayo yaliwashinikiza hawa wanasheria kuamua kumimpeach William Samoei Ruto kupitia kwa maoni ya wananchi ama kupitia kwa referendum. President Ruto has asked the High Court to throw out a constitutional case lodged by rights activists seeking his impeachment through a public referendum over alleged incompetence, abuse of power and gross violation of the Constitution. Watazamaji, kabla sijaendelea kuwaelezea zaidi, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, sasa haya ndiyo mambo ambayo yanawalazimisha wananchi wamfanyie impeachment William Samoei Ruto. Yaani kila uchao ni kama pale mahakamani huwa Kesi zinapelekwa dhidi ya William Samoei Ruto. Nataka William Samoei Ruto afanyiwe impeachment na aweze kung'olewa mamlakani. Jambo la kwanza ni incompetence. William Samoei Ruto anaonekana ni kiongozi ambaye bado hajatosha kuliongoza taifa letu kama rais. Hana huo uwezo ama hana hadhi ya kuwa rais hapa nchini Kenya. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linawafanya wanasheria wa mshtaki William Samoei Ruto na kumtaka aweze kufanyiwa impeachment. Jambo la pili, William Samoei Ruto anatumia mamlaka yake vibaya. Mara kwa mara amekuwa akifanya appointments zingine ambazo ni kinyume na katiba yetu. William Samoei Ruto amekuwa hata hafuati amri ambazo zinatoka kule mahakamani. Hata kama mahakama imepinga jambo fulani, unaona bado William Samoei Ruto anaendelea na kulifanya bila kujali lolote. Jambo la tatu, watazamaji wangu, ni kufanya maamuzi kinyume na katiba. Kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto amekuwa akiyafanya ambayo hayaambatani na zile sheria ambazo ziko ndani ya katiba yetu hapa nchini Kenya. Sasa watazamaji wangu, kuna haya mambo mengine ambayo ni ya kawaida na nimekuelezea kuna yale ya kawaida ambayo unayajua ambayo yanawafanya hao wanasheria waweze kumimpeach William Samoei Ruto. Visa vya ufisadi, mauaji ya vijana wa Gen Z. Unajua mtazamaji wangu, katika historia ya Kenya na katika utawala wa William Samoei Ruto kwenye huu muhula wake wa kwanza, mwaka uliopita, mwaka wa 2024, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025, ndio tuliweza kushuhudia mauaji mengi ya Wakenya, mauaji ya vijana wa Gen Z. Hiyo yote ilifanyika chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Visa vya abductions vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya, ili hali serikali yenyewe, mtazamaji wangu, ambayo inastahili kutupatia ulinzi, ambayo inastahili kutulinda, inasema haijui ni kina nani ambao wanaendelea kuwateka nyara wa Kenya. Mambo ya high taxation, kila uchao mtazamaji wangu tunapata ya kwamba serikali imeongeza ushuru kinyume na katiba, inaongeza ushuru ambazo hazikuwa, na saa zingine hata ni pale kwenye bunge unapata ya kwamba wanazipinga, lakini licha na kuzipinga bado unaona zinakuwa implemented na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yanawafanya wanasheria waweze kumimpeach William Samoei Ruto kupitia kwa ile referendum. Kumbuka pia ni hiki hiki kipindi ambapo kuna wanasheria wengine na makundi ya kutetea haki za binadamu ambayo yanaitaka mahakama ya uhalifu ya kitaifa ya ICC iweze kuingilia kati na kufanya uchunguzi kuhusiana na hivi visa vya abductions ambavyo vinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya na mauaji ya mara kwa mara, kwa sababu serikali ya Kenya inaonekana imeshindwa kufanya uchunguzi yenyewe na kubaini ni kina nani ambao wanaendeleza hivi visa vya abductions na mauaji hapa nchini Kenya. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hizi petitions ambazo zinataka kumimpeach William Samoei Ruto kupitia kwa maoni yetu sisi wa Kenya ama kupitia kwa referendum. Je, unaona endapo mahakama ingeruhusu William Samoei Ruto afanyiwe hiyo impeachment na maoni ya wananchi, siku ya leo angekuwa ni rais bado, ama wewe kama Mkenya ungetoa maoni yako na kusema ya kwamba William Samoei Ruto hafai kwa sababu ni incompetence na hafai kuliongoza ili taifa letu kama rais? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.